Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Alhamdulillahi alladhi khalaqa khalqahu atwara wa sarrafahum kayfama sha'a izzatan wa iqtidara. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah arada mal ibadu fa'iluhu walau asamahum lama khalafuhu walau sha'a yuti'uhu jami'an la ata'uhu. Sifa kamilifu anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala aliotuumba sisi binadamu kutoka kwenye awamu kwenda nyingine. Na msifu na mtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye anayebadili nyakati kutoka huku kuelekea kwingine. Nashahidilia kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja, hana mshirika. Akilitaka jambo litakuwa na lile ambalo halitaki haliwi. Amani na salama zimemkia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, yeye na alize na sahabaze na wale ambao watafuata nyayo zake mpaka siku ya mwisho. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi tabaraka wa taala. Waja wa Allah, na kuhusieni nikihusia nafsi yangu kumcha na kumwogopa Allah. Kumcha na kumwogopa Allah ndiyo sia bora Mwenyezi Mungu alitupa na sababu itakayotufikisha katika ufalme wake Rabbul Izzati wal Jalal. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Thumma nunajji alladhina ittaqaw wa nadharu dhalimina fiha jithiya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tutawaokoa waliopata ucha Mungu na madhalimu watakaa ndani ya moto wamepiga goti. Ndugu zangu Waislamu, fi mithli hadha shahr, kupitia huyu mwezi, ndani ya huyu mwezi kuna ahdathu wa waqa'i, kuna matokeo mengi mno ambayo ni durusun wa ibar, ni darsa na ni ibra kwetu sisi walimwengu. Na kabla hujayachunguza na kuyapata haya matokeo, ningekukumbusha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha Qur'ani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikawa ni muujiza wa Mtume Muhammadun al-Khalida. Adhikru ayatu rabbika al-kubra allati fiha libaqi al-mujizati ghanau. Qur'ani ni muujiza wa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam ambao utabaki milele, miujiza yote imeshaondoka. Waislamu watukufu, Qur'an kitabullah anzalahu Allahu biwasitati khairi malakin ala khairi nabiyyin min khairi shahrin fi khairi laila. Qur'an kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alikiteremsha kupitia malaika bora katika mwezi bora, katika usiku bora, kwa mtume bora, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, ndugu zangu waumini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatutaka sote tuchunguze hicho kitabu, kwa sababu ndanimo ndo panapatikana maisha yetu, utaratibu na desturi, ibada zetu, vyote vinapatikana ndani ya kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikawa ni kitu ambacho kitatupa uhai kwa mara nyingine. Jaa nabiyuna bil ayati fansaramat wajitana bihakimin ghairi munsarimi ayatuhu kullama tala almada judadun yazinuhunna jalalu litqi wal qidam. Mpaka mwisho akasema, akhuka Isa daa maitan faqama lahu fa ahyaita jialan min arramami. Kaka yako Isa alihuisha watu biidhni rabbil alamin, na wewe Mtume Muhammad unahuisha watu kupitia hichi kitabu chake Rabbul Izzati wal Jalal. Waumini watukufu, Mwenyezi Mungu alitutaka sote tukichunguze hichi kitabu. Tukikichunguza, tukikielewa, tutaelewa wapi tutakanyaga na wapi tusikanyage. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha. Alfa'u idha waqat baina harfi alistifhami wa harfi an-nafyi atafat ma ba'daha ala mahdhufin qablaha ay ajunintum fala taqilun. Waislamu watukufu, Mwenyezi Mungu aliwaita Waislamu wote akawaambia, afala yatadabbaruna alquran, mbona mmeshindwa kuchunguza hichi kitabu? Wakitazame, ama ala qulubin aqfaluha, au ndani ya nafsi zao kuna kufuri zimeshafunga. Waislamu, ukitazama njia aliyoelekeza au Mwenyezi Mungu uslubu aliotumia katika aya ni uslubu ambao unalaumu walimwengu Waislamu kutokuchunguza kitabu chake Rabbul Izzati wa Jalal. Watu wa lugha nao hawakutuacha, wakatuelekeza wakasema, alfau idha waqat baina harfi listifham, kanuni fe ikiwa imeingia baina ya herufi mbili, Hamza na lamu, kuna kitu hapo hakikutajwa. Kwa hiyo maana yake ajunintum fala taqilun, mmechanganyikiwa, hamna akili, maisha yenu yako humo, siri zote zimo humo, tiba zenu zimo humo, vyote vimo katika Qur'ani, mbona mnasumbuka? Walaqad atainaka saba min almathani walquran alazim, nimekupa Suratul Fatiha, ni siri kubwa hiyo nimekupa. Fala tamu, na Qur'ani pia nimekupa. Suratul Fatiha ni Qur'ani, na Qur'ani panapatikana ndani mwa Suratul Fatiha. Lakini Allah akawaambia nimekupeni hiyo alhamdu ambayo mnaisoma na Qur'ani nzima, fala tamudanna ainaika ila ma matana bihi azwaja, usithubutu kuwatazama walimwengu, wana yao walimwengu wana mengi ambayo hayamridhi Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, katika aya ambazo tutazichunguza leo, al-ayatu ramadhania, aya ziliteremka mwezi mtukufu wa Ramadhani, zinatunyosha, zinatupika, zinatuweka sawa. Ibadallah, tukizichunguza tukazielewa, lan nazigha abada, hatutotoka katika njia, hatutotoka katika sunna, hatutotoka katika hali ambayo aliotuachia Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, hatutotoka tukichunguza kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allah anakuamrisheni nyie, rejesheni amana kwa wenye nazo. Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kadima Makkata, alitoka huko mbali, anatoka Madina anakwenda Maka. Alipofika Maka, famanatu Quraishu, Makuraishi wakagoma, hautoingia. Wao walikwisha pandikiza chuki, wamekwisha pandikiza sumu, wamekwisha pandikiza mengi tu ya kuwa Muhammad anapiga vita hii nyumba. Na ndio ulimwengu wa leo, wakipinda wakitoka katika haki watakupa mambo kemkemu, ndo walimwengu hao, watakupiga madongo machafu walimwengu hao. Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wameshampandikizia siasa mbovu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anapiga Al-Kaaba vita, anaipiga vita nyumba ya Allah, Baitullahi Latiq, nyumba ya Mwenyezi Mungu kongwe, eti anaipiga vita. Rasulullah ndiyo mwanasiasa bora. Wa kulluhum min rasulillahi multamisun gharfan min albahri au rashfan min adiyami, wote walimwengu waliotaka kufaulu walichukua kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanachukua chembe na wengine wanachukua zaidi, kulingana na jinsi utachukua kwa Muhammadi ndivyo hivyo utazidi kunyooka. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kisha ziwiliwa, anaambiwa wewe hatukutaki, lakini mbona mlisema mimi naipiga vita hii nyumba, nimekuja kuitukuza hii nyumba. Innama yaamuru masajid Allah, wanaimarisha nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, imaratan hisiyatan au maanawiya, kuimarisha kwa maana au kwa kuhisi. Mtume anakwenda kuimarisha nyumba yake Allah kwa kuhisi na kwa maana. Waislamu, anataka kuingia Maka, wanamziwia, maana hata Quraishu, Makuraishi wanamziwia kwa hoja ya kuwa hawamtaki tu kuingia Maka. Nimekosea wapi? Hakuna. Nimefanya nini? Hakuna. Eti kosa tu wanamsema Allah, Allah ni mmoja. Ndiyo matatizo haya. Ukizungumza bida unawagusi watu, umegusisha rubu za watu. Eti usimgusi, labda ni kabila langu, labda ni mwenzangu, labda ni ndugu yangu. Ukigusi bida utaambiwa tu, tena ile ile nafasi uliyoigusia. Ukizungumza kwenye mimbari utaambiwa huko huko, ukizungumza kwenye video ni huko huko. Ndiyo sheria yetu, hatuna uwezo wa kubadili. Waislamu, Mtume alisema Allah, wakampiga vita, wakamziwia siingii Maka. Mtume anaambia nimekosea wapi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anajitahidi kueleza, wamegoma. Lakini vijana wao, watoto wao, mbona juzi mlisema kuwa anapiga vita nyumba ya Allah? Mbona juzi mlisema anapiga vita hii Al-Kaaba? Leo mnamziwia anakuja kuitukuza. Wanashindwa kujieleza, wameshindwa hoja, wameshindwa kweli kweli, kitu ambacho kinawafanya wanalazimika kukubali tauhidi, itikadi. Utainywa ni chungu tu, itafika, ni muda tu. Hiya mas'alatul waqti, ni muda tu. Haukunywa duniani, utakunywa wakati uko kaburini. Hapo ndipo Mungu atakuuliza man rabbuka, Mola wako nani?
Na mtume wako ni nani? Dini yako ni ipi? Atakuuliza Allah subhanahu wa ta'ala kupitia malakani. Hii ndiyo tauhidi, huyu ndiyo uhai, hii ndiyo dini. Hakuna kubadili. Bid'a tu ni bid'a, haitobadilika itwe sunna, ni bid'a, itapigwa vita hada alhaya, mpaka pumzi ya mwisho itabaki kule kule. Rasulullah sallallahu alayhi wasallama anawaambia Makuraishi wamekosa jibu, wanamwambia hatuna uwezo wa kukuruhusu. Watoto wanawaambia baba zao, mbona mnazungumza haya, jana mlisema yale, vipi mbona tunashindwa kuelewa? Wanamruhusu Makuraishi istihyaan, kwa aibu kubwa mno, wanamruhusu kuingia ndani ya Alkaaba. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akhadha yatufu haula Alkaaba, anafanya tawafu kwenye Alkaaba, nyumba ya Mwenyezi Mungu, ramzul khuludi wa Kaabati lislami, alama ya milele, na Alkaaba ya Uislamu haitaondoka. Hiyo ndiyo nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, haiondoki Alkaaba mpaka siku ataivunja Visiwaikatain, ule ambaye ametoka Ethiopia kwenda kuivunja Alkaaba. Waislamu tayari Mtume yuko anafanya tawafu. Alipomaliza tawafu akamuomba Sadinul Kaabati yauma idh, aliyokuwa akilinda Alkaaba, Uthmanu ibn Abi Talha ndio mlinzi wa Alkaaba, nipe ufunguo niingie ndani ya Alkaaba. Uthman ibn Abi Talha anamwambia Mtume, ufunguo hutaupata ufunguo. Mtume anataka kuingia ndani ya Alkaaba afanye rakaa mbili mle, ni rakaa, ni nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiingia, wa ana jarabtu, wallahi nakumbuka mwaka wa 96 nilikwenda, niliingia mle, dua tatu niliziomba zote Mwenyezi Mungu alizikubali. Ni nafasi ambapo ni peupe kweli kweli, ukiomba atakujibu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, ameingia Mtume Muhammadu, amefanya tawafu, anataka kuingia katika Alkaaba, wanamkatalia Uthman ibn Abi Talha sadinul Kaabati yauma idh, aliyokuwa anaongoza, aliyokuwa anashika ufunguo wa Alkaaba kwa ule wakati. Uthmani, nipe ufunguo. Uthmani amegoma. Mtume akatumia uslubu, anajua Kiarabu Mtume Muhammadu, ya afsaha natiqina dada qatibatan, uliokuwa mfasaha wa Waarabu ulimwengu mzima, ulimi wako yatosha kuwa ushahidi. Amesema Amiru Shauqi, Amiru Shuara ambaye ni Ahmad Shauqi, anatoa ushuhuda ya kwamba Mtume ni mfasaha, na kweli ni mfasaha Rasulul Umma. Anatumia uslubu, anatumia njia za kumkinaisha Uthmani. Uthmani anazidi kumkokota Mtume. Uthmani anakwenda, Mtume anamfata, anakwenda mpaka anatoka katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, Baitullahi al-Haram. Mtume anamfata, nipe ufunguo Uthmani. Uthmani amegoma. Waislamu, Mtume akasimama. Uthmani hakusikia khashkhashatani ali Rasulillah, hakusikia zile sauti kutoka kwenye vikanyagio na viato vyake Rasulullah. Alipotazama nyuma akamwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waqad taghayyara wajhuhu, uso wake umeshabadilika. Mtume akamwambia, ya Uthmanu, kaifa bika idha kana almiftahu biyadi adauhu fi yadi man asha. Uthmani, unasemaje siku huyo ufunguo utakuwa katika mkono wangu, huyo niwe na mkabidhi ambaye ninayemtaka. Usithubutu hata siku moja kutetea kosa, halitaondoka. Wajukuu na wajukuu watalisikia. Abdallah, una fursa ya kuzungumza, lakini historia haitobandua ili kosa lako. Usithubutu kufanya makosa, hayataondoka. Kama utakuwa ni shehe, bado kosa historia italisajili. Usithubutu kuonekana umeingia katika makundi potovu, historia bado itazungumza, historia itaandika. Alkhatu yabqa zamanan ba'da katibihi wa katibu alkhati tahta al-ardi madfunu. Utakuwa umezika, watu watazungumza. Alizaa nje ya ndoa yake, aliwahi kuwa na mtoto wa haramu, wazungumza na historia itabaki inarindima ndani ya ulimwengu. Ibadallah, ndugu zangu Waislamu, tayari Uthman ibn Abi Talha anaambiwa na Sayyidu Thaqalaini, huyo ufunguo nikiushika niwe na mkabidhi ambaye ninayemtaka, utasemaje wewe Uthmani? Uthmani akamtazama Mtume akajibu majibu ya jeuri. Watu wa bid'a, hamna nafasi ndani ya dini ya Allah, hakuna. Mungu kisha kamilisha, Mtume akaja akakamilisha, tunalazimika Hakuna kutetea, hakuna kufanana, hakuna kutazama ni kabila langu, ni ndugu. Akikosea mwambie, akikosea ambiwe, akitangaza hivyo ataambiwa hivyo hivyo. Waislamu watukufu, Rasulullah sallallahu alayhi wasallama akamwambia, vipi ufunguo ukiwa katika mkono wangu unafanyaje hiyo siku? Uthmani alijibu majibu ya jeuri akamwambia, laqad dhallat quraishu yawma idhin wahanat, hiyo siku makureishi watakuwa ni madhalili na wanyonge. Silaha tunazo, nchi tunayo, tuna wingi. Acha kutazama wingi Abdallah. Wa antutiu akthara man fil ardi yudilluka, ukitii wingi wa watu wa ardhini watakupoteza walimwengu. Nenda na sunna, nenda na kitabu, nenda na jinsi alivyofanya Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu waumini, Rasulullah sallallahu alayhi wasallama kisha mwambia, kumbuka historia, vipi nikiwa na huyo ufunguo tayari Waislamu. Uthmani akamjibu, hiyo siku tutakuwa wanyonge, hiyo siku nchi itakuwa imeondoka, hiyo siku tutakuwa silaha tunazo, uchumi tunao, nchi tunamiliki sie. Amemwambia Rasulullah, laqad dhallat quraishu yawma idhin wahanat, tutakuwa tumekuwa wanyonge, tutakuwa madhalili hiyo siku. Utafikia huyu ufunguo kwa njia zipi? Yastabidu al-amra, anaweka mbali kabisa kama yanaweza yakawezekana. Kafila rajian ila rasulillah, kafila rajian ila almadina. Mtume anarudi Madina, bado kumbukumbu zipo, bado mtume ana kumbukumbu Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Mwaka wa 7 umeingia, mwaka wa 8, tarehe 20 Rasulullah sallallahu alayhi wasallama za mwezi mtukufu wa Ramadhani akaivamia Makka Rasulul umma bi abi anta wa ummi ya Rasulullah. Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama alivyoivamia Makka akatumia siasa yake kubwa. Waislamu, Rasulullah sallallahu alayhi wasallama amefika Maka, kisha teka watu wote, kisha teka vyote, wale waliokuwa wakaidi wote, kisha waweka sawa wale ambao walijifungania ndani ya majumba yao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama hana mpango nao. Wale ambao waliingia msikitini Masjidul Haram, Mtume akamwambia mna amani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama inasubiriwa khutba yake, anakuja kutoa khutba, kisha fungua Maka. Maka imekuwa dola ya Kiislamu. Akasogea Rasulullah anatoa khutba, ma tadhununa anni fa'ilun bikum, mnahisi kuwa mimi nakwenda kufanya nini? Watu wanakaa wanafikiria, kuna wakaidi kweli kweli, kuna waliosema vibaya, wakakaa wanafikiria, wakamwambia Mtume Muhammadu, anta, wewe ni mkarimu, wa bi akhin karim, na mtoto wa ndugu yetu mkarimu. Baba yako alikuwa mkarimu. Walisahau walichomfanyia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Mtume akawatazama waliokuwa msikitini, akamwambia idhhabu fa antum tulaqa, nendeni mko huru, nendeni mko huru. Kisha akawaomba, nileteeni jamaa yangu. Usisahau kuwa historia itaandika. We zungumza machafu, we zungumza mabaya, we teteye mtu wa bid'a, hata kama ni ndugu yako, hata kama ni kabila lako, historia haitofutika, haitaondoka. Historia itarindimba, itazungumza historia. Wewe ni mmoja, huna mshirika. Muhammad mtoto wa Abdillah ni mja wako, pia ni mjumbe wako. Al-amanatu sifatun min sifati al-hamida wa khullatun min al-khilali al-karima, fahiya wajibu al-muwazzaf wa ra'su mali tajir wa sababu shuhrati sani' wa miftahu saadati wa taqaddumi biidhnillah. Amana ni moja katika vitu vinamfanya mtu awe mashuhuri sana, atambulike, na pia amana hiyo hiyo inamfanya mtu aishi vyema, aishi happy, hana matatizo, akiwa na uaminifu katika kauli zake na vya watu. Amana hiyo hiyo inamfanya mtu apate maendeleo katika maisha yake. Hiyo ndiyo amana. Laqabat Quraish khatibatan Rasulullahi bil amin, Makuraishi walimwita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndiyo mwaminifu. Au dau indahu amwalahum, waliwekeza mali zao kwa Mtume Muhammad, walimpinga lakini wakawekeza mali zao kwake Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Waman umira bil hijra, Mtume anaamrishwa hama kutoka Maka kwenda Madina, utauliwa. Rasulullah sallallahu alayhi wasallama istakhlafa ibn ammihi Ali radhiyallahu anhu liyarudda tilka al-amanati wal huquq, akamwacha mtoto wa baba yake ili alale kwenye kitanda chake, asubuhi arejeshe amana kwa wenye nazo.
Lilamanati majalatun fasiha wa mayadinun kathira adhamuha kalimatu tauhidi la ilaha illa Allah. Amana ina nyanja nyingi na nafasi tofauti, nafasi kubwa kweli. Nyanja kubwa katika hizo ni la ilaha illa Allah. Ndo lile neno lilitufanya kuwa Waislamu, lisipotezwi. Ndio lile neno lilitufanya kuwa katika umma wa Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ndio uaminifu wa kwanza ya Jahiz, ni uaminifu wa kwanza Mungu aliutaka. Uislamu ukisikika umesimama nafasi yako, sunna ikipondwa simama nafasi yako, bid'a ikisikika ifuatilie mpaka mwisho. Hawana nafasi kweli kweli. Tamkinu albid'a fil biladi marfud, kuweka bid'a katika nchi ni kitu kimekataliwa kweli kweli, hakitakuwepo. Utasema hata kama we ni ndugu yake, umetangaza kweli ana ndugu, ana familia, lakini utaambiwa tu. Fata basi hii aya iliyoteremka mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mungu akatutaka tuwe na amana. Inasomwa tutla fil maharibi, inasomwa kila siku usiku na jioni. Unatutangazia kuwa ndugu kwa sababu amefanya kosa, utaambiwa hivi ndivyo dini inasema. Wakati Makuraishi walisema kuwa tulikuta baba zetu wanaabudu masanamu na Mwenyezi Mungu ametuamrisha hivyo, Mungu aliwajibu moja kwa moja akasema inna Allah, Mwenyezi Mungu haamrishi machafu. Aliwajibu pale pale Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama mwaka wa tatu alipigana vita ya Uhudi. Alivyokuwa akipigana akapata mtihani, akavunjwa jino lake Rasulullah. Wakamchukua Mtume masahaba zake wakampeleka kwenye mlima, wakawa wamemweka huko, wanamwepusha na washirikina wa Maka, makafiri waliokuwa vitani. Rasulullah sallallahu alayhi wasallama akasikia sauti ya Abu Sufiani inatoka kwa kishindo, afikum Muhammadu, Muhammadi yuko nanyi? Mtume akamwambia la tujibu, la tujibu. Akasikia tena narudi, afikum Abu Bakri, hivi mna Abu Bakri katika nyie? La tujibuhu, msimjibu. Wakasema Abu Sufiani kwa kishindo, afikum Umar, Umar naye yuko pamoja nanyi, mbona hatumsikii leo? Mtume akamwambia la tujibu. Abu Sufiani akatoa sauti ya kishindo ikisema, olo Hubal, Hubal leo umekuwa juu, sanamu leo limekuwa juu. Mtume akasema ajibu, mjibieni. Anajibiwa tu. Ukabila haumo katika dini. Eti ana familia, unataka kuwaamsha watu, unataka kuleta ukabila katika dini yetu. Dauha fa innaha mumtina, acha huyo ni ukafiri, inanuka ukabila unanuka. Hii dini tutazungumza tu, sheria ni sheria, sunna ni sunna. Hili ndo tatizo liko kwetu. Hata taamulati, zile aya ambazo ziliteremka kuwagusi watu katika mambo, kuwaweka watu sawa, wameziweka waraa dhuhurihim, wameziweka katika migongo yao. Hata unikha almataya ibadallah, nilijua tu kama huwezi ukasapoti sunna, utasapoti bid'a kwa sababu ni kabila lako. Hilo lilijulikana, na si maajabu. Wewe ndiyo imamu, wewe ndiyo khatibu wa maibadhi waliokataa kuwa Mungu hataonekana. Sulifanya hivyo, historia haitokuhurumia, haitokuhurumia. Ulisalisha maibadhi kama mara nyingi tu uliwasalisha. Hawa ambao wanasema Mungu hataonekana waligoma kabisa. Tizama katika kitabu Al-Haqu Damigh cha Mufti wa Omani, tizama, nenda upekue, utazame jinsi walikataa kuwa Mungu haonekani. Mungu kasema nitaonekana katika Qur'ani, ila rabbiha nadhira, ataonekana. Umekwenda kuutubu na wewe una alama isifahamu. Ulidhani kuwa utampinga mtu ambaye aliyofanya makosa ya bid'a na akayatangaza. Ni lazima, inna tuyura ala ashkali hataka, ndege wanafanana ndio wanaruka pamoja. Thumma alamu ibadallah annakum fi yawmil jum'ati sayyidil ayyam fasallu fihi wa sallimu ala sayyidil anam dhil wajhi al anwar wal jabin al azhar ashafi'ul mushaffa'u fi arasati yawmil mahshar.
Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Warda Allahumma anil khulafa'il arba Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Dhi Nurayn Uthman wa Abil Hasanayn Ali wa sittatil mubashirin Sa'id wa Sa'd wa Ibn Auf wa Talha wa Amir Fihr wa Zubair al-Mumaddah. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa dhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma ansur kitabaka wa sunnata nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma inna al-yahuda qad taghaw wa baghaw, afsadu al-bilad, safaku dima al-abriya, qatalu al-atfal ar-rudda, dhabahu an-nisaa thakala. Allahumma alayka bil yahudi al-ghasibin. Allahumma walli umurana khiyarana wa la tuwalli umurana shirarana, wa aslih allahumma fasada qulubina, wasfi biqudratika amradana, warham birahmatika amwatana. Allahumma inna lana fi ajwafi al-maqabiri aba'an wa ummahat wa jiranan wa jarat wa ikhwanan wa akhawat. Allahumma anis fi tilka al-biqa'i wahshatahum, warham allahumma tahta athara ghurbatahum, warhamna allahumma idha sirna ila ma saru ilayhi, warhamna allahumma idha sirna ila ma saru ilayhi, warhamna allahumma idha sirna ila ma saru ilayhi. Amin, amin, amin.